Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kuna hofu kwamba chakula cha msaada nchini Afghanistan kitaisha mwanzoni mwa mwezi Oktoba. UNMISS waendelea kufanya doria za barabarani ili kuwalinda wanaofurushwa na mzozo wa kijamii Sudani Kusini. Na leo mashinani tutaelekea nchini Afrika Kusini. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 26 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP nchini Afghanistan linatarajia kwamba akiba ya chakula walionayo inaweza kuisha mapema mwezi Oktoba mwaka huu, na limeomba msaada wa fedha ili liweze kusaidia mamilioni ya watu kupata mlo. Lea Mushi na taarifa zaidi.
Video ya WFP ikionyesha viunga vya mji wa Mazar, jimbo la Balkh, kaskazini mwa Afghanistan. Shughuli za utoaji msaada wa chakula kwa ufadhili wa shirika hilo zinaendelea. Lengo ni kuwafikia takriban watu 500,000 wenye uhitaji. Mji huu wa nne kwa ukubwa nchini Afghanistan unakabiliwa na uhaba wa chakula na wananchi wake wanashukuru wanavyopewa msaada wa unga wa ngano, mafuta, dengu na chumvi, kama anavyoeleza Delawar, baba wa watoto 8.
Hakuna mazao, hakuna mvua, hakuna maji na watu wanaishi kwa tabu. Hii ni rehema kubwa kutoka kwa Mungu na inasaidia sana watu masikini na wahitaji.
Lakini wakati Delawar anafurahi, asichojua ni kuwa msaada huu upo ukingoni kuisha hapo mwanzoni mwa mwezi Oktoba, na msimu wa baridi ukianza mwezi Novemba ni vigumu chakula kuwafikia. Ndio maana mkurugenzi wa WFP ukanda wa Asia, John Alif, anaomba msaada wa milioni 200 ili waweze kununua chakula haraka na kujaza katika maghala mapema iwezekanavyo.
14 million people in Afghanistan today are struggling to put food on the table.
Watu milioni 14 nchini Afghanistan leo wanahangaika kuweka chakula mezani.
The price of wheat has gone up by 25% in the last months, and therefore, with the economic situation, with the difficulty of earning income, and with the turmoil in which the country has been thrown, it's very difficult now to see the future for this population, a future which is food secure and a future without malnourished children.
Bei ya ngano imepanda kwa asilimia 25 katika miezi iliyopita, na hivyo hali ya uchumi imezidi kuwa ngumu na mapato hakuna katika kipindi hiki, nchi inapitia msukosuko. Kwa sasa hali ni ngumu kutabiri maisha bora ya baadaye ya hawa watu wote, kuona maisha ya baadaye ambavyo kuna uhakika wa chakula na watoto hawana utapiamlo.
Licha ya hali iliyoko nchini Afghanistan kwa sasa, kati ya tarehe 13 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa Agosti mwaka 2021, WFP imeweza kuwafikia watu 80,000 na kuwapatia msaada wa chakula na kuokoa maisha yao.
Tokea Afghanistani na sasa tuingie barani Afrika. Walinda amani wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS wanaendelea na doria ya barabarani kutoka Tambura hadi Ezo katika jimbo la Equatoria Magharibi nchini humo kutathmini hali ya usalama na hali ya kibinadamu kufuatia kuzuka kwa mzozo mkali unaoendelea katika eneo hilo. Taarifa ya John Kibego inaeleza zaidi.
Magari ya UNMISS yanaonekana yakilazimika kupitia katika vinjia vyembamba katikati ya misitu. Walinda amani wanajaribu kila njia, ikiwa ni pamoja na kuweka magogo katika maeneo ya barabara yaliyobomoka ili magari yasikwame, waweze kuhakikishia usalama wananchi wa Sudani Kusini. Mapigano yamelazimisha zaidi ya watu 17,000 kukimbia vijiji vyao katika eneo la Tambura kutafuta hifadhi katika kaunti jirani ya Ezo. Mmoja wao ni Azande, kijana mmoja wa umri wa miaka 17, akiwa na bubujiko wa machozi anaeleza madhila aliyopitia.
Ana sungu sungu sa kindu na yala anakata bokin biata
Tulikwenda shambani na wazazi wetu. Ghafla wanaume watatu walitoka msituni, waliwakamata wazazi wetu, lakini wadogo zangu wadogo watatu wa kiume na mimi tulifanikiwa kukimbia.
kinja uba ani bai na ba na gwata
Tulienda msituni ambapo tulikaa mpaka usiku, kisha tukasikia milio ya risasi.
biata yala bakini ariakini
Baada ya hapo niliingia shambani na kukuta miili ya mama na baba imelala.
ani sunkoyo.
Maafisa wa ulinzi wa watoto wa UNMISS wana wasiwasi kuhusu athari zinazoweza kutokana na mzozo wa kijamii unaoendelea. Moses Bagari ni afisa katika kitengo hicho katika eneo la Yambio, anasema
There are a lot of protection concerns.
Kuna wasiwasi mwingi wa ulinzi, hasa kwa watoto ambao ndio wako hatarini sana, hususan miongoni mwa wasichana.
This might, especially for children who are very vulnerable, might lead to so many things. One, it may increase SGBV, and many more children may be thrown to recruitment because we have been seeing armed youth, and we don't know most of them.
Inaweza pia kuongeza unyanyasaji wa kingono majumbani na hata uhalifu. Watoto wengi wanaweza kuingizwa katika makundi yenye silaha kwa sababu tumekuwa tukiona vijana wenye silaha karibu na hatujui wengi wao.
maafisa wa ulinzi na usaidizi wa UNMISS nao wana wasiwasi vile vile wanapoendelea kuwasiliana na wahudumu wa masuala ya kibinadamu katika juhudi za kuleta msaada unaohitajika. Thomas Bazawi kutoka kitengo hicho anasema
Over 17,000.
Zaidi ya watu 17,000 katika kaunti ya Ezo wanahitaji msaada. Moja ya mahitaji ambayo watu hawa waliohama ni chakula, kwa sababu hakuna cha kutosha kwa wote. Wanakaa na jamii inayowakaribisha na shinikizo kubwa limewekwa kwenye rasilimali kidogo zilizopo, lakini wao wanathamini ukarimu unaotolewa na wenyeji wao. Idadi ya vituo vya afya na uwezo wao hauwezi kuchukua jamii ya wenyeji na watu waliokimbia makazi yao. UNMISS itatumia ofisi yake kuwasiliana na washirika wa kibinadamu wanaoweza kuingilia na kuokoa maisha ya watoto na wanawake walio katika mazingira magumu.
Wakati hali tete ikiendelea, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaendelea kulinda wafanyakazi wa kibinadamu wanaotoa huduma kwa maelfu ya watu waliokimbia makazi yao katika eneo kubwa la Tambura.
Punde ni mashinani ambapo tutamsikia msichana Donna, mwanafunzi wa chuo kikuu nchini Afrika Kusini. Tafadhali baki nasi.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Programu ya kimataifa ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa ushirikiano na serikali ya Italia ya kuwasaidia wakimbizi kupata elimu ya juu nchini Italia imekuwa ni ngazi ya kufikia matarajio ya wakimbizi, na mmoja wao ni mkimbizi Saba ambaye kwa miaka 19 alikuwa akiishi kwenye kambi ya wakimbizi nchini Ethiopia. Maelezo zaidi na Flora Nducha.
It's unbelievable for me to come here.
Sabah huyo mkimbizi kutoka Sudani Kusini ambaye sasa ana umri wa miaka 22 anasema kwake bado ni kama ndoto vile kuweza kufika Italia na kuanza kusoma shahada ya kwanza katika chuo kikuu.
Since I wasn't
Hii ni fursa ya kipekee maishani. Safari yake ilianzia kambini Ethiopia baada ya yeye na wazazi wake kukimbia vita Sudani miaka 19 iliyopita akiwa na umri wa miaka 2 tu. Na kwa miaka 19 ameishi kwenye kambi ya wakimbizi Ethiopia akiwa na ndoto za kupata elimu ya juu, huku akilazimika kutembea kilomita 16 kila siku kwenda shuleni. Lakini sasa ndoto zake zinatimia. Anasomea shahada ya masuala ya maendeleo ya kimataifa katika chuo kikuu cha Milan na anasema asante programu ya UNHCR na serikali ya Italia ya kuwapa ufadhili wa kusoma wakimbizi.
It is a wonderful course, and I was not aware about the rights in I didn't know about humanity, rights scholarship in UNMISS schools.
Kwa upande wake anasema hii ni kozi nzuri sana, inamfunza mengi, ikiwepo swala la haki za binadamu ambalo hakujua chochote hapo kabla, na sasa anaelewa vilivyo.
So I know what's in
Kwa mujibu wa UNHCR, hii ni fursa ya kipekee, kwani duniani kote ni 3% tu ya wakimbizi ndio wanaobahatika kufika chuo kikuu.
a person who grew up in a camp is something we don't grow up in camp is the one who lose psychological control, is the one who lose family, is the one who lose is the one who lose necessities.
Sabah anasema kukulia kambini si jambo rahisi na ni swala ambalo mtu halitegemei. Anakabiliwa na matatizo chungu mzima ya kisaikolojia, kupoteza ndugu na jamaa wa familia na hata kule anakokuita nyumbani, na hatimaye wengine hupoteza kila kitu, hata huduma za msingi kama vile elimu, chakula, malazi na mavazi, na hali inakuwa ngumu sana.
For example, food, clothes, shelter. Everything that most of the young people in the camp they lose education itself.
Lakini sasa akiwa na umri wa miaka 22 na fursa aliyonayo, ana mipango mikubwa ya kuhakikisha anamaliza masomo na kurejea kusaidia jamii yake hasa ya wakimbizi, ili watoto wengi zaidi wapate fursa ya elimu ya juu kama aliyoipata yeye, kwani mara nyingi fursa hiyo ni finyu sana kwa wakimbizi.
Na sasa ni mashinani, tuelekee nchini Afrika Kusini kumsikiliza msichana Donna, mwanafunzi wa chuo kikuu na mama wa mtoto mmoja, akitueleza sababu ya kuamua kuachana na uvutaji wa sigara.
Sababu iliyonifanya niache kuvuta sigara ni janga la korona ambalo limenionyesha ni muhimu kuacha kuangalia unapenda nini na kujali afya yako zaidi. Nikikumbuka miaka 10 iliyopita niliugua TB. Sasa nikiugua COVID-19 mapafu yangu hayana nguvu ya kuhimili kabisa. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa kwangu kuendelea na uvutaji sigara.
Hongera sana Donna kwa uamuzi mzuri, na natumai wengine wataelimika na kuachana na uvutaji sigara.
Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini vilevile unaweza kutembelea taarifa mbalimbali tulizonazo katika wavuti wetu wa news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu upate habari mbalimbali hapo, video pamoja na maelezo. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.